Action.
Mama, uko sawa? Na imekuwaje mpaka mzee akakupiga kofi?
Asante. Sasa ingia akasimame pale kidogo. Nenda pale, nenda nenda kabisa, nenda tu. Ah, hivyo hivyo. Sawa. Sawa, action hapo hapo, tuanzie tu hapo. Ndo kafika. Sawa, wewe vipi tena, mbona unajirusha nini? Action. Sawa, mpe distance kidogo, mpe distance. Sawa, baki hivyo hivyo doli. Arudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo KIPESILE. Sawa, action. Hapo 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 hapo. Yaani simama hapo wewe. Action hapo hapo, action. Challenge ya nyumba ya Rose Muhando ndo nini?
Huwezi kunielewa mkuu. Tatizo wewe hauna simu kubwa. Ungekuwa na simu kubwa, ungekuwa unaingia TikTok, ungeona challenge ya Rose Muhando kila mtu anaifanya kama mimi ninavyofanya, wala usingenishangaa. Ndio maana uelewi. Huyo ona shetani ameanguka.
Action. Twende. Wewe, hebu acha upumbavu kwanza, unaongea sielewi. Action.
Wewe.
Ndio umeanguka uko unacheka cheka bado. Action.
Wewe. Hebu acha upumbavu. Kwanza unaongea sielewi. Mamangu yuko wapi?
Sawa.
Oh, kwanza nini babu? Aisingia nini hiyo?
Sawa, twende action. Twende, twende. Mamangu uko wapi?
Kwanza unaongea sielewi. Mamangu yuko wapi?
Mama mkuu yupo ndani. He, si alikuja yule mzee adui yetu.
Sasa usiende, mama yako mama mkuu yupo ndani. Amelala anaugulia maumivu. Hivyo ishia tu hapo kwanza.
Aya,
Tulia kuulize maumivu gani tu.
mi hata sikuwepo, ila nahisi ilikuwa hivyo. Mkuu, hivyo ulivyovaa unyama sana. Nilikuwa naomba siku ukija Kenya kwenye harusi yangu vaa hivyo hivyo. Mkuu kapendeza, utasema kisanii fulani hivi. Kumbe kichawi.
Action.
Mama, uko sawa? Na imekuwaje mpaka mzee akakupiga kofi?
Action action. KIPESILE. Njoo.
Umri wako ni mdogo,
Ndio umefika? Naita mama.
anakuita kigogo.
Upo sawa? Na imekuja mpaka yule mzee akakupiga kofi. Sema kweli mimi sasa nimeshachoka. Nishamchoka yule mzee kwa sababu yule mzee amekuwa kunionea. Anidunda nyumbani na ugenini. Nikienda kwake ananidunda, akija hapa kwangu ananidunda. Tulia na wewe. Hata akija hapa kwangu ananidunda. Yaani mimi yule mzee ningekuwa naona tena bastola hata humu ndani mimi leo ningempiga shaba kichwa nikamaliza. Kwa sababu mtu haiwezekani, ndio nataka sasa kupandisha unasema a mimi sijakuuliza haya yote. Nimekuuliza ilikuwaje alafu na nini. Ndio hivyo. Sawa, 1 2 3 action. Mwanzo utaanza hiyo. Action. Go fresh action.
Mama, uko sawa? Na imekuwaje mzee mpaka akakupiga kofi?
Kwa mawenge namwangalia.
Yaani kusema kweli KIPESILE, mimi nimechoka. Yaani mzee mimi nimemchoka. Nikienda kwake ananidunda. Akija kwangu ananidunda. Yaani ananigonga eh.
Anakudunda ugenini na nyumbani. Sawa. 1 2 3 action.
Ati
Yaani kusema ukweli KIPESILE yule mzee nimemchoka. Action.
yaani kusema kweli KIPESILE, yule mzee mimi nimemchoka. Yaani kusema kweli KIPESILE, yule mzee mimi nimemchoka. Yaani ananidunda ugenini na nyumbani. Yaani nimemchoka kabisa yule mzee mimi. Yaani nikienda kwake ananidunda, akija kwangu ananidunda. Yaani himaya zote anazitawala yeye. Yaani kusema ukweli yule mzee mimi kama ningekuwa na bastola ndani ningempiga shaba ya kichwa nikamuumiza. Yaani mimi
Mama.
Asante. Haya, tafuta.
Nini tena? Nakuuliza vitu vingine unaanza kuongea mambo mengine.
Hayo yote yametokea wapi? Nimekwambia kwamba mzee kilichomleta hapa ni nini?
Na imekuja mpaka amekupiga. Na kwa nini amekupiga? Wewe mtoto nimekuuliza, sio umemkwambia, nimekuuliza. Mwambie tu action.
Nimekuuliza kilichomleta hapa mzee ni nini? Na imekuwaje mpaka akakupiga?
Baba vipi? Vipi mwafaka kule? Maana hujaniambia chochote kile tangu umerudi.
Kule hamna kitu. Wale ni washenzi. Na nitafanya kitu bila kuwashirikisha wao. Sijali.
Baba, ushenzi gani unaozungumzia? Nahisi unamzungumzia ndume wa mkuu ambaye ni Shani. Baba, mimi sina shida naye. Mimi nipo namzungumzia yule kijana. Baba, mbona pale hana shida yoyote? Ni mstaarabu, mnyenyekevu. Alafu ametulia.
Wewe unaijua ile familia?
Unauliza kwanza unamaanisha nini?
Ona hapa Halima kanyoosha, kumbe anakuwa anaogopa kamera. Sasa unaona yani hapa yuko comfortable kabisa, anazungumza, anaongeza vitu, haulizi cha kuongea.
Halima mpuuzi.
Mwambie kama mimba ungetaka ungeibeba wewe si nini? Yes. Action. Na maisha nimependa yule kijana nataka wewe mume wangu action.
Baba, na maanisha nimempenda yule kijana na nataka awe mume wangu.
Hivi Halima una akili kweli wewe? Yaani hauwezi ukaamua hata siku moja ukafanya jambo ambalo ni la msingi watu wakusifu. Yule kijana pia unamjua? Ile familia huijui vizuri wala kijana humjui vizuri. Sasa nisikilize. Mimi hapa ndo mwenye maamuzi. Na hata jua hiyo mimba yako. Mimi ndio nitakayefanya maamuzi.
Baba, unasemaje? Yaani mimba ni bibi mimi?
Sawa, mimi ndio nitafanya maamuzi. Hivyo basi kaa kwa kutulia. Subiria maamuzi yangu. Sawa, mwambie mimi ndio nitafanya maamuzi. Action.
Mimi ndio nitafanya maamuzi ya hiyo mimba. Wewe kaa utulie. Sawa?
Ukisubiria maamuzi yangu. Mwambie action.
Wewe kaa utulie. Ukisubiria maamuzi yangu.
Baba, unasemaje? Yaani mimba ya kwangu mimi, mtoto ni wa kwangu mimi, alafu maamuzi ulete wewe? Si ungeenda kwa mimba yako afu uletee maamuzi?
Ila anakuita kigogo.
Na cha mwisho, sitosikiliza tena ngonjera zako kuanzia sasa. Nitaishi na yule kijana kama mume wangu na nitamlinda yeye pamoja na mwanangu. Nitahakikisha hatadhurika kwa kitu chochote kile. Na isi umenielewa.
Kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala,